Mbaya sana Waislamu, tabia kupima afya hatuna. Yaani nawahurumiaga sana watu wa namna hii. Yaani kwenda hospitali Muislamu mpaka azidiwe, maradhi yamemzidi ndo anabebwa, fahamu hana hospitali. Jiwekee utaratibu wa kwenda kwenye vipimo, hata kama kichwa hakikuumi, mafua yaumi, ni mzima wa afya. Unatoka kazini kama hivi jioni, umepita sehemu maabara, ingia hapo, mwambie dokta, nimekuja kupima, nipime moyo uko sawa? Pima presha yangu, vipi sukari, sina vidonda vya tumbo. Sasa akikwambia uko sawa, mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini anaweza kuambia navyoona hapa ya majibu, unaelekea kupata maradhi ya moyo. Jitahidi sana kuepuka vyakula vya mafuta. Atakwambia unaelekea kupata pressure, jitahidi sana kufanya mazoezi. Unaelekea kupata vidonda vya tumbo, fanya moja mbili, atakushauri. Ni rahisi sana tatizo kulidhibiti ukishaligundua bado changa kuliko kusubiri cha kuwa pevu. Litakugharimu fedha nyingi na muda wako inawezekana usipate kupona, ni madawa mpaka unakufa. Sasa na mgonjwa huyu amepata na kiharusi, nenda duka la asili kachukue halmiti. Baada ya halmiti, kitu cha pili chukua ilikizamda. Alafu kitu cha tatu chukua karafumaiti. Baada ya kupata shabu, baada ya kupata karafumaiti, ilikizamda pamoja na halmiti, nenda sasa supermarket kachukue mafuta ya mtini, mafuta ya zaituni na mafuta ya mkunazi. Narudia tena, sio ukienda maduka asili haya mafuta upate, unayapata sana. Nenda hata kesho duka la asili lolote, dawa za kienyeji, naomba zaituni, atakuuliza kiasi gani, hata kama lita 10 atakuletea hii hapa. Lakini sijakwambia uende kwenye maduka hayo. Kwa sababu mfano zaituni zipo aina mbili, kuna zaituni tiba na zaituni mafuta ya kula. Sasa mara nyingi mafuta yanauzwa mitaani na kwenye maduka ya asili wanauza mafuta ya zaituni yale ya kula. Wengine hawana utaalamu, lakini wengine hata kama ana utaalamu hawezi kununua ile ya tiba kwa sababu